Madhabahu yateketee leo. Leo ninachoma kila madhabahu yote yaishe, yote yaishe, yote yaishe, yote yaishe, yote yaishe. Walioweka sura mbaya ili mwanaume asikuone, toa hiyo sura, toa hiyo sura, toa hiyo sura, toa mara moja, toa sanya kila kitu, pambua hiyo sura. Mnamwekea sura, bwanake akimuona hamuoni kama mke. Pambua mara moja, pambua mara moja, pambua sura zote, sura za kimapepo, sura za kiwachawi, sura za nyani, zote zitolewe. Sura zote mlizowekea, hizo sura mlizowekea, itolewe mara moja, itolewe mara moja, itolewe mara moja, toa mara moja, toa mara moja, toa mara moja, toa mwili wa kukataliwa, toa mwili wa kukataliwa, hiyo mwili mlioweka akataliwe, sanya, toa mara moja, toa hiyo mwili ya kukataliwa, toa hiyo mwili ya magonjwa, toa hiyo mwili ya magonjwa ya kuumwa na meno, ya kuumwa na vizazi, uchawi wa meno, uchawi wa meno, uchawi wa meno, naishika, naishika, naileta chini, naileta chini, naileta chini. Gosh! Shut up.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Nimejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Yesu, inatangaza masaa ya ukombozi na familia na ndoa yake irudiane. Unavunja hii maagano, unavunja hii maagano, inajaa maagano Jehova, unawasha moto, unawasha moto, unawasha moto, unawasha moto, moto kila mahali, moto kila mahali, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, dash!
Kama sio wewe ningekuwa wapi?
Yesu, nategesha ndoa yake na ukombozi, uzima na afya na amani, ndoa yake irudiane, afya na amani. You are free in Jesus name.
Kama sio kama na rehema na neema tele. Umejawa na rehema Baba na neema tele.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Baba, ningekuwa wapi mimi?
Yesu wangu
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Yesu wangu
Sio wewe,
Oh, Daddy. Inua mikono mwambie Baba, kama sio wewe. Wachawi wangenimaliza, waganga wangekumaliza, umasikini ingekumaliza, roho ya kukataliwa ingekumaliza, maumivu yangekumaliza, lakini Baba, kama sio wewe, hey!
Ningekuwa wapi mimi?
Yesu Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mfalme wa amani. Yesu, wewe ni Mungu na unabaki kuwa ni Mungu Jehova. Wewe ni Ebeneza na unabaki kuwa ni Ebeneza.
Chukua mzee huyu masaa haya, ninamsongesha mbele ya kiti chako Bwana Yesu, kila maagano hapa na kila maroho inatubu dhambi zake na makosa, chochote uovu Baba milele huenda aliyekutenda Baba, Baba musamehe masaa haya, Yesu musamehe masaa haya, Yes.
Umejawa na rehema.
Mzee wangu sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Inua tu mikono. Mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, niokoe dhambi zangu na makosa, niokoe dhambi zangu na makosa, ufute jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima, uzima wa milele. Nimeokoka na kuamini na kukombolewa in Jesus name. Kanyaga hiyo mguu hapa, kanyaga mguu hapa, nataka kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani. Yesu, wewe ni Mungu na unabaki kuwa ni Mungu, wewe ni Ebeneza. Yesu, na zaidi yako hakuna mtu Mungu mwingine aliye kama wewe, unayeponya uvimbe, unayeondoa uchawi na uganga. Yesu, ni jina lako ni takatifu, wewe ni Ebeneza. Bwana Yesu, natangaza hii miguu kuanzia dakika hii, uvimbe ukayeyuke kwa jina la Yesu. Vidonda za ndani, majini waliotuma kwa hii miguu, maroho waliotuma kwa hii miguu, uchawi na uganga waliotuma kwa hii miguu, ninavunja madhabahu zao, ninaharibu maagano zao, ninaachilia moto wa damu ya Yesu, ninaachilia moto wa damu ya Yesu, kila madhabahu na kila falme, kila uvimbe masaa haya, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninaachilia radi ya damu ya Yesu. Fire in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. Uchawi na majini zao, mairisi zao Jehova, majini makato maimuna, majini suburiani Jehova, maroho ya kuvumbisha watu uvimbe. Bwana Yesu, nina komandi leo, leo uvimbe uyeyuke mara moja, vidonda vikauke nje na ndani, igonge toke nje na ndani, inaregesha moto wa damu ya Yesu, inateketeza kila anga, inateketeza kila maroho. Yesu wa milele Jehova, wewe ni Baba mwema kwangu Jehova. Yesu, ninakuita leo Baba, ninakuita leo Yesu, ninakuita leo Yesu, ninakuita leo Yesu, ninakuita leo Rakata baba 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 baba, ninakuita leo, ninakuita leo, ninakuita leo, ninakuita leo Rakata baba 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 baba. Yesu, masomo ziliyo katika hii miguu inakamua kwa damu ya Yesu, inakamua kwa damu ya Yesu, iyeyuke mara moja, iyeyuke mara moja, iyeyuke mara moja, iyeyuke mara moja. Uchungu iliyo ndani inasimama na maandiko, kitabu cha Ufunuo 21:4. Hakuna uchungu ndani yetu, hakuna uvimbe ndani yetu. Ouch! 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 I command as a commander right now. Uvimbe huu na uchawi uliotumika na majini, back to the center, back to the center, back to the center, back to the center, back to the center. Out! Pokea uhai, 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 pokea uhai kwa jina la Yesu. Ninatangaza hii mguu, vidonda zote Yesu, kidonda kilicho ndani, ninatangaza uzima na afya, ninatangaza uzima na afya. Yesu amele, baada ya siku 7, ushuhuda ni ushuhuda ni ushuhuda, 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 ushuhuda ya kuondoa uvimbe na maumivu na uchungu. Yesu, the mighty name of Jesus. Yesu, waliomkamata kiuno, haya madhabahu, loose, out, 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 katika Kristo. Pokea uhai. Pokea uhai. Pokea uhai. Pokea uhai. Pokea uhai. Pokea uhai. In Jesus name you are free. Jaribu kuangalia uone wapi panauma, niambie penye unasikia maumivu sana. Nataka penye unasikia maumivu sana, wapi penye unasikia maumivu sana?
Nikitoka kwa nyumba nikienda kazini, kufika huko ndio nasikia maumivu.
Maumivu.
Lakini kikiwa kwa nyumba sisikii.
Usikii.
Tu huko ndio
Kazini ndio unasikia maumivu. Kuanzia leo hakuna maumivu. Na hii mguu ukija Jumapili hapa itakuwa imeyeyuka, imeisha.
Niko kila siku hapa. Niko kila Jumapili nitakuwa niko hapa.
Jumapili ukija hii mguu itakuwa imeyeyuka. Shika mkono upande huu, nataka kuwekea mkono niachilie nguvu. Hizi sehemu ndio nasikia maumivu huku kwa mbavu na kwa moyo. Mungu mwenye uwezo, nachukua mashini yako ya mbinguni, nafanya scanning ya mapafu na mbavu na moyo. Yesu wa milele, kwa store yako ya mbingu kuna vitu vingi za kurekebisha na kuondoa maumivu. Chochote ambacho kimeisha hapa ndani ambacho adui alitumia kuharibu, ni Yesu wa milele, malaika walio kwa zamu, ninazing'oa na ninaweka zingine. Loose in the mighty name of Jesus. Yesu kwa moyo na kila mahali, kwa kifua, mwili mzima ninaitakasa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Natakasa hizi sehemu kwa damu ya Yesu, hizi sehemu kwa damu ya Yesu. Hakuna maumivu tena, hakuna uvimbe tena, hakuna maumivu tena kwa migongo na kwa kiuno. Yesu, zote nimeondoa, zote nimeondoa, hata uchovu wa mabega Yesu nimeondoa. Out in the mighty name of Jesus. Pokea uzima na afya, nendo ishi, shangilia kwa jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hutaisikia Jumapili inayokuja, hiyo ingine inayofuata, unavaa viatu kabisa mpaka hapa kanisani na hakuna uvimbe kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Mungu wetu wa thamani, Mungu anayetenda, Mungu anaye Mungu yu mwema, Baba Mungu yu mwema. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Yesu yechanga. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Yesu yechanga. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Baba, lumba injila. Lumba injila Yesu yechanga. Lumba injila, lumba injila, lumba injila, lumba injila, lumba injila, lumba injila Yesu yechanga. Wela kumarina, omwana wela kumarina, omwana wela kumarina. Yesu kumabuzama lokobole, Yesu kumabuzama lokobole, Yesu kumabuzama. Yesu kumabuzama lokobole, Yesu kumabuzama lokobole, Yesu kumabuzama lokobole, Yesu kumabuzama lokobole. Eyalila kumusalaba, eyalila kumusalaba, eyalila kumusalaba, eyalila Yesu yenyene.
Yesu yengine. Yalila kumusalaba, yalila
Yalila yalila kumusalaba, yalila Yesu yengene.
yalila Ehomure karayama kemekhono kemesiamani nebekele namasaizi eyalila Yesu yengine.
Yalila kumusalaba, yalila kumusalaba, yalila kumusalaba, yalila Yesu yengene.
Haleluya.
Amen.
Time imeenda. Tulia. Tulia wewe. Wewe. Sasa mamake nikuulize. Umeleta mtoto nimuombee na mama yake anakwambia pelekea basi na yeye hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Mamake kuanzia jana usiku nilimuuliza tunaenda. Tukaongea, akaniambia yeye ni mgonjwa. Alianza jana usiku kuumwa. Anaumwa na kichwa ni kama kinatoka. Sasa tukamwambia jikaze, manake leo ndio ilikuwa siku ya mtoto anaenda kuombewa. Akasema yeye hataweza. Sasa ndio tukaona mchukue mtoto aje aombewe.
Nataka nikuulize swali. Wiki nzima amekuwa mzima. Mtoto jana, mtoto leo ndiye anakuja kuombewa.
Jana usiku.
Alafu sasa yeye anaanza kuumwa, kichwa kama inataka kutoka ili akose ndio mtoto.
Yes.
Wewe kama wewe mhudumu unafikiria nini?
Hiyo ni shetani tu.
Shetani kwa wapi?
Alikuwa na mpango wa huyu mtoto asiweze kufunguliwa, lakini
Shetani kwa wapi?
ako kwa mama.
Sasa kama pepo liko kwa mama, hata nikiombea mtoto na pepo limebaki huko, kuna nini nafanya?
Itamfuata.
Kwa sababu mtu mwenye amepigwa ni mama. Na mama anapokaa na huyu mtoto, huyu mtoto ndio maana anaishi. Lakini sasa yeye kwa sababu amejua huko naenda kukamatwa. Wacha mimi nikwambie, nimepika mapepo za Ukambani najua. Yule mama si Mkamba. Mapepo za Ukambani najua. Wamefunga mbuzi leo. Jana usiku walifunga mbuzi kwa barabara. Haleluya. Mbuzi ilifungwa wapi?
Barabara.
Barabarani. Usiende kanisani. Wakamba uchawi wao wanapaka ufunge mbuzi kwa barabara. Sasa ndio maana unaona huyu mtoto miaka 5. Na huyu hapa kuna ngapi?
Hata hajafikisha 3.
Najua anatosha. Sasa unajua mimi si umesikia Kerupa akisema huyo pasta anakuwa na principle, sio? Sasa mamaka ataletwa kwanza. Kwa sababu itakuwa nafanya kazi hakuna. Haya, alikwambia mtoto kutoka Sunday anaendelea.
Aliniambia anakula vizuri.
Sana kula vizuri. Na huyu mwanajeshi wako
Yuko sawa kabisa, yaani anakula sawa sawa kabisa.
Sasa ana meza kumeza.
Anameza mpaka hata sasa, yaani naona ameongeza kilo pia.
Bwana unakula?
Sana.
Ati wewe mama alikuwa anakuambia tukule. Mwambie chakula itaisha kwa hiyo nyumba. Na ukitoka shule viazi. Lakini huyu mamake, mapepo mimi sichezwangi na pepo.
Chenye ameniambia, niambie tu anataka kutoa pesa mchango ya kanisa.
Pesa mchango. Amekupatia?
Hapana, alikuwa amesema nimpeleke namba atatuma.
Bwana Yesu Mungu mwenye uwezo. Kwa hii madhabahu ulinipa neema ya kulea watoto. Na kwa hii madhabahu hakuna roho ya magonjwa na hakuna roho ya kukuamilia chini. Mtoto huyu kuanzia leo ninaweka moto ndani yake. Maroho zozote ambazo zimempiga zikamweka chini kwa hii muda, kuanzia leo hasina nafasi juu yake. Hasina neema juu yake. Yesu wa milele, mtoto wa hii aliyekosa appetite ya chakula, ninampatia appetite kuanzia leo. Atakula mpaka wazazi wake walalamike. Mungu wa milele, namrekeshea afya, namrekeshea mwili wake. Mungu wa milele, kwa sababu hii ni nyota ya familia. Waliosimama kinyume cha huyu mtoto na maagano ya vizazi na maroho, Kuanzia leo havina uwezo. Uso wa mtoto huyu nautakaza kwa damu ya Yesu. Natakaza kwa damu ya Yesu. Tumbo hii yote naifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Mwili wake huu kuanzia leo nimetangaza urudi kwa jina la Yesu. Mwili wake urudi kwa jina la Yesu.
Yes.
Apokee afya kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Madhabahu yoyote ya kwao iliyomzuia kuanzia leo, madhabahu haya Yesu itanena juu yake. Haya madhabahu itapigana vita vyake, na miungu zote Jehova walioenda wakafunga mtoto huyu, ninazivunja kwa jina la Yesu, nazivunja kwa jina la Yesu. Loose in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Siteketee mfululizo kwa moto wa damu ya Yesu. Na haya maroho na mapepo ambayo imejificha kwa mama, inatuma moto kule nyumbani, inatuma moto kule nyumbani, huyo mama moto kule nyumbani. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo nyumba wake moto katika jina la Yesu Kristo. Watakuta mama yake mzima na afya na amani, na mtoto yeye amekombolewa na amepona in Jesus name. Sema Bwana Yesu asifiwe. Salamia kanisa. Sema mjambo. Haya, enda kwa ibada imeisha, si ndio?
Ndio. Na mgeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mgeni.
Karibu mama. Simsaidie microphone atusalamie.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Selina, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi mshirika wa ule ujamaa, lakini sasa naishi hapa. Nimesikia hiyo sauti, Roho wa Mungu akaniambia niende, na matatizo yangu na watoto wangu na baba yao alishikwa na wazimu. Ndio hiyo sauti imefanya nikafika mahali hapa. Nataka nikuwe mshirika wa hapa.
Amen.
Baba alishikwa na wazimu kwa nini?
Kuna sister yangu ambaye ndugu yangu tumbo moja, tulizaliwa pamoja. Alituita pale kwa boma yake pale Aflanda, akatuambia, alimtuma kijana wangu akamwambia nenda kamwambie dadangu aje na bwanake na watoto wake waje hapa kwangu. Haya, tukaenda, mimi sikuelewa kunafanyika nini. Tukaenda hapo kwake. Tulipofika mimi nilijua ni ustadi, maana yeye alisilimu, aliona ni Muislamu. Kumbe si ustadi, ni mganga, na sielewi kama kunafanyika nini. Sasa ni kitu cha kushangaa chenye nilishangaa, kulikuwa na chungu alimpatia yule mganga, sijui mganga alimpatia mzee wangu. Ni akamwambia dadangu, akamwambia utabidi uchukue hii chungu uizike. Kumbe mama yako anajua tunatenganishwa na huyu mwanaume, mimi sikuelewa. Sasa baada ya hapo,
Nani alijua? Mama yako.
Mamangu mzazi,
Na huyo ni mwenye anafanya hiyo vitu ni dadako.
dadangu tumbo moja, yeye ni mkubwa, mimi kitinda mimba kwa mama ni wa mwisho, mdogo wake. Basi tukawa mimi sielewi kafanyika nini, wakachukua kucha za watoto wangu wote sita wakaeka hapo ndani.
Ukiangalia. Ukiangalia.
Kucha zizi wakakata kucha nywele.
Ndio nakuuliza ukiangalia. Ukiangalia wakiweka.
Tukiwa sote na mzee wangu nikiona hivi live, si kwamba story, tukiwa pamoja hivi naangalia. Sasa yeye ananiambia ni nyota inatengenezwa. Mimi sikuelewa kama nyota inatengenezwa. Ananiambia nawatengenezea nyota ya kazi.
Na nywele pia.
Na nywele na mate, kucha zangu za watoto wangu za mzee wangu. Hasa kitu cha kushangaza baada ya hapo tulipotoka hapo, tulipoenda tulikuwa tunakaa nyumba nyingine hapa Balea ya mzee wangu. Nikaanza kumuona sasa yongea peke yake, wakakuwa jua kali yongea peke yake, mara apandisha watoto juu ya nyumba kwenye dari. Nikamwambia kwani tumefanywa nini? Maana mimi sielewi kama fahamu ni kumbo tena.
Hiyo ni mwezi gani? Hiyo ni mwezi wa?
Sasa sielewi. Ni kitambo, kitambo sana.
Alafu na hiyo ujauzito. Uko mjamzito? Ya huyu
Nilikuwa niko nayo tangu hapo, lakini kamwagika, ilileta shida.
ikamwagika.
Ilimwaika, mimi nikajua sikwenda kusafishwa, nikajua imeisha. Kumbe hata bado.
So tuseme ni kitu ichamaliza mwaka. Aha.
Sasa ndio tukatoka hapo, ndio sasa nikamwona yongea peke yake, mara panda juu, mara yaingiza watoto kwenye shimo la kisima la maji.
Kuwatupa ndani.
Anaingia nao alafu anatoka nao. Watoto wakitoka nikiwauliza mmefanya nini pale kwa shimo, ananiambia tumeambiwa na baba tuingie hapa, mamake alikufa. Mama yuko hapo ndani wapiga ramli. Sio sikuelewa mimi, sikufuatilizia hiyo kitu.
Sasa tangu huwa naenda makanisani sana, nikienda nikielezea ombewe, lakini bado hajafunguka. Yuko Similani huko kwa Mishimboko, kama ushaisikia baharini huko Mapangoni. Mpaka sasa hivi. Sasa ni mimi nikuhangaika, hebu nipewe nyumba za kulinda, mara nimekosa. Kama sasa hivi nilikuwa na nyumba nyingine ya kulinda, nimefukuzwa hapo mahali niko juu juu, sina mahali pa kwenda. Na yule dadangu mwenye alifanya hivyo hataki watu waende, maana wazazi pia nao amewaika chini. Mama haongei, hatembei. Haya, baba yuko hapo na kuna ndugu yake mama wa kiume, baba yuko hapo.
Anaendesha magari mangapi sasa hivi? Anaendesha magari mangapi sasa hivi baada ya kuwafanyia hivi?
Hata hani gorofa ndo anajenga
Anajenga ghorofa. Na nini ingine?
na hizo maploti hivyo.
Sasa si Jumapili ukuja mapema.
Jumapili nitakuja, lakini nilikuwa nahitaji niombe, maana sioni. Maana sasa hivi kama sasa hivi nimetolewa pale kwa ile nyumba. Imebidi niende huko niongee na baba na nyumba ya wapangaji kule Feri. Babangu mzazi maana yuko hapo kwake. Nikaenda nikamwelezea, akamwambia baba, mimi itabidi nichukue room pale kwako, maana sasa hivi nishaondolewa, sina pa kwenda.
Lakini nyinyi mmesema tu time imeenda. Sasa mkisikia kweli. Unajua sometimes acha niwaambie kitu. Msiwe na haraka, siku hii ni ya Mungu. Sometimes sikiza mtu, sawa? Yaani nimeona watu hapa mkafinyana macho, mnaangalia mnasema time imeenda, sijui nini. Sometimes ukishapepa huduma ndio utajua kwamba uzito yenye kwa huduma. Sawa?
Sasa ndio kutokea siku hiyo ikawa maisha yangu sasa, nilikuwa na nyota kazi, ikawa sasa mambo yangu yameharibika, kila mahali kutafuta kazi sipati.
Na uko na watoto wangapi mama? Kuna watoto wangapi?
Ni watoto wangu sita.
Huyu ni wasabu anatarajia.
Nitaki yake
Bwanaka alikuwa anafanya kazi gani before hivi?
Eh?
Bwanaka alikuwa anafanya kazi gani before?
Alikuwa akikata mawe, hii mawe na mashine.
Huyu mawe Matingoni. Mnakumbuka juzi nikiwa nawafundisha hapa mkasema, "Nee, pastor." Umeelewa? Nasema mpaka tupate Ruto. Ruto anasomeshwa, Ruto anaandaliwa. Umesikia? Huyu mama usipende akana anayapitia. Na umesema umetembea kwa mapasta, wacha kusaidia.
Nimeenda nikiombewa, mara wananiambia nifunge nafunga, sio kwamba sifungi. Kila kitu ananiambia nafanya. Lakini sasa bado yeye hajafunguka.
Sasa ukiwa mjamzito hivi unafunga siku ngapi? Ukiamua kabisa sasa hii mjamzito umeamua kufunga ni siku ngapi?
Mimi mwenyewe nili kule kanisani kwetu mtumishi aliniambia sasa itabidi utaamua uitoe ama utabidi ufanye.
Atuvae?
Alikuwa ananiambia utaamua uitoe ama utafanyaje, nikamwambia siwezi itoa mimi. Nataka nizae nimalizane na hii peke yangu.
Aitoeka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi mapasta. Nimeanza kusema sisi mapasta.
Papa.
Unakumbuka ile sasa nikisema ya kwamba utajua pastor na qualification. Mimi pastor akiniambia yeye ameokoka, anamtumikia Mungu. Aniambie ile safari fulani amepita. Hiyo peke yake. Sasa mtu anakuambia utoe mimba. Ushaisikia wapi abortion? Hapo na maandiko yake. Sasa ndio mama nikuulize, mimi nimekuuliza swali. Watumishi wanakuambia ufunge ukiomba. Siku zenye wewe unaweza funga vile uko mjamzito hivi, ni siku ngapi?
Aliniambia sasa hii kwa vile niko hivi nisifunge. Maana nilikuwa nikifunga wakati nilikuwa
Ulikuwa unafunga kama siku ngapi?
alikuwa akiniambia funga kama siku 6, 3 hivi.
Kwale. Kwale. Ulikuwa na
Alikuwa akiniambia nifunge mara saa nyingine ananiambia nifunge siku 3 3, saa nyingine
tatu unaanza saa ngapi mpaka saa ngapi ndio hesabu siku?
yaani nafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni ndio nifungue. Hivyo.
Ukifungua unakula nini?
Chai.
Alafu unaingia saa ngapi tena maombi?
Na?
Maombi unaanza tena saa ngapi?
Si nikishafungua hivyo sasa ndo naingia kinini naomba hapo nyumbani.
Na yule mtumishi anakuambia funga uombe. Yeye anafunga ama ni wewe funga uombe?
Sasa siwezi jua huko kwake.
Lakini anakuambia wewe funga uombe.
Kwa sababu ya shida yule mzee.
Na kuombea neema. Sasa hii umesema ukitoka hapo unaenda kwa baba yako, alafu Jumapili utakuja.
Mimi sasa hii ninaamua nishiriki hapa. Kule ujamaa naona ni mbali. Natoka.
Haya, mpatie huyu naye madamu naona anataka kusalamia.